Kitu kingine nataka niwafunze baadhi ya kina mama wale wako kwenye ndoa. Kuna kitu mnashindwa kuelewa baadhi ya kina mama. Mjue hawa wanaume asili yao. Mwanaume akishashikwa na hamu ya tendo la ndoa hasikii la muadhini wala la mkimswala. Kuna baadhi ya kina mama wanabania sana waume zao usiku. Ana sikupi, humkomeshi yeye, unajikomesha mwenyewe. Sababu ya kishabanwa anaweza kalala hata na mtoto wake, na ndiye maana mnaona siku hizi dalili za kiama, baadhi ya wanaume wanalala na watoto wao mpaka wanawapa ujauzito. Umembania wewe kule chumbani kwako, ananyata na kwenda kwenye chumba cha watoto, au ananyata na kwenda kwa chumba cha mfanyakazi, au ananyata na kwenda kwa jirani yako. Hawezi akajikaza kalala na ile hamu, na hata akijikaza usiku hatosinzia. Ndiye pale akiamka na ile hamu anaweza kalala na kitu chochote, hata mnyama. Baadhi yao, si wanaume, baadhi yao wanalala na minyama. Minyama, mtu alala na kuku, ng'ombe, mbwa, anything. Sasa kwa hiyo nyie kina mama ambao mnabania wanaume eti mnawakomesha, mwakomeshi. Na ndiye maana baadhi ya wanaume wanaoa kwa sababu wengine wanawake wanafikiri miwili yao ni dhahabu mbele ya waume zao. Anambania mume, akaenda kuoa unaanza lawama. Acha aoe mshee. Wakati utabania atakwenda kupumzikia kwa bi mdogo. Wakati akwa kwenye hedhi anakwenda kwa mwenzio anapumzisha mwili wake, anaupa amani. Sasa wewe ndo kazi ni kumbania, afanyeje? Kwa mfano, unataka kalale na wafanyakazi? Unataka kalale na mwanae? Unataka fanyeje? Ndiye maana baadhi ya wanaume wanaamua kuongeza wanawake hata kama ni wamaskini. Kuna wanawake wengine hawajui thamani za ndoa zao. Wanajua kuwabania wanaume ndio kumkomesha mwanaume, wajikomesha mwenyewe, sababu chozi litakutoka la bila program. Ulikuwa hujui wala ulikuwa ufikirii. Kumbe nini? Tamaa za mwili tu zimemsumbua. Baba, umeshindwa.